Dada, karibu.
Asante.
Jina lako nani kwanza?
Naitwa Neema Mrango.
Ni Mlango. Naona umepata fursa kushiriki katika uzinduzi wa kitabu cha Mr. Fred Msemwa cha usimamizi wa biashara na fedha. Tuambie kwa haraka haraka, je, kitu gani ambacho umejifunza kupitia uzinduzi wake wa kitabu wa siku ya leo?
Nimejifunza vingi, lakini kipekee zaidi nimejifunza kitu kinaitwa nidhamu ya fedha. Kuna wakati walionyesha documentary, sijapata nafasi ya kusoma kitabu, kwa hiyo nitaongelea basically na kitu ambacho nimekiona leo.
Okay.
Nimeshuhudia katika video walio display jinsi gani ilikuwa inaonyesha maisha yake ya discipline katika fedha, kuinvest na uchakarikaji kwa kifupi. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimejifunza mengi, lakini zaidi nimejifunza kuhusu nidhamu ya fedha na katika kujituma.
Okay, sawa. Labda tu neno moja kwa Watanzania ambao yani walikuwa wanataka sana kushiriki katika, yani wasome kitabu hiki kulingana na masuala ya kibiashara na ujasiriamali. Tupe tu neno moja kuwahamasisha au kuwaambia Watanzania wengine ambao walikuwa wanatamani sana kupata maarifa kupitia usimamizi wa fedha na biashara lakini hawajapata. Neno la, yani tupe neno moja kwao tu.
Okay, nitatumia neno reference kutokana na kile nilichojifunza hapa leo.
Okay.
Na mtunzi wa kitabu hichi Mr. Dr. Fred aliongea kuhusu habari ya kuwa kila mtu ana opportunity na nafasi ya kuweza kufanikiwa katika lile analolitaka kwa kujituma. Aliongea vitu vya hard work. Alisisitiza sana kwenye hard work kwamba mtu yoyote kwenye background yoyote alitokea kokote anaweza akafanikiwa zaidi kwa kutumia kujituma, hard work. Kwa hiyo ndio hicho nilichojifunza na ningependa kushare na wengine ambao wameshindwa kuja.
Okay, labda je, wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali?
Mimi nimeajiriwa lakini ni mjasiriamali mkubwa ajaye.
Mjasiriamali mkubwa ajaye.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi yani ufanye biashara yoyote au ufanye aina yote ya ujasiriamali.
Hapana, biashara ninayoifanya ni biashara ambayo nimeajiriwa. Kwa hiyo ndio niko najituma huko, ndio biashara yangu main sasa hivi. Lakini basically ni katika kukusanya pia ujuzi na hapa tumekuwa inspired sana, tunategemea kwamba tutafika huko.
Kumekuwa na dhana tofauti tofauti kwamba watu biashara wanafanya baada ya kustaafu. Kama sema bado upo umeajiriwa, je, na wewe upo katika kundi hilo kwamba ufanye biashara baada ya kustaafu au?
Hapana tena mimi kwa sababu namba niseme wazi ni financial advisor na nimekuwa certified. Ningeshauri sana na tunashaurigi sana kwamba usistaafu na ufanye biashara kwa sababu ni hatari, it's risky, unaweza ukapoteza kila kitu. Lakini ni vizuri ukawa umefanya biashara ukawa unaifahamu, iwe ni mwendelezo. Kwa hiyo kwanza kustaafu, siku hizi unaweza ukastaafu hata before hiyo miaka. Lakini ni vizuri zaidi kuandaa mazingira ya kustaafu kabla ya kustaafu. Fanya hizo biashara, kuna calculated risk alizozongelea mtunzi wa kitabu, lakini pia ni vizuri kujifunza kitu kabla akija kitu pekee unachokitegemea. Yes.
Okay. Labda asante sana, ushukuru kwa muda wako.
Asante sana kwa muda huu pia.
Haya.